Ni siku nyingine na wakati mwingine tena na muda mwingine nikiwa hapa katika daraja la Kijazi maeneo ya Riverside haya, nikiwa nimekuja kuzungumza tena na ndugu zangu ambao wanapatikana hapa. Au utaona kila siku muda mwingine utakuta wapo wanaosha vioo vya magari, lakini watu wengine utakuta wapo katika kuomba riziki zao za kila siku, au muda mwingine utakuta wamelala chini pale katika daraja la Kijazi. Si kwamba wanapenda au maisha ambayo wanayachukulia kila siku mazuri, hapana. Ni maisha ya tabu, maisha ya dhiki ambayo yamewakumba tu. Lakini hawa watu wana stori nyingi sana kuhusiana na maisha yao wanayoishi. Kuna kadhia nyingi sana ambazo wanakutana nazo. Ni zipi hizo? Basi ungana na mimi ili uweze kujua mikasa na visa ambavyo vinawakumba. Kuna la kujifunza katika hili. Langu jina ni Ramadhan Jande. Brother, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Makawa. Maisha yaendaje?
Fresh.
Naona maisha yanazidi kusonga.
Maisha
Mwaka 2023 ushaingia.
23 ishara, mnashukuru Mungu tumeupokea kwa amani kabisa na upendo.
Kwanza mtazamaji anataka kufahamu unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Gilvas Aule au nickname AK yangu naitwa Mr. Baga.
Mr. Baga. Watu wa Riverside Mr. Baga wanakupata fresh.
Wote wananifahamu.
Sawa bwana, mi nataka twende moja kwa moja katika jambo letu husika, maisha ambayo tunaishi na vijana. Wewe ndio ambao unaongoza vijana hapa.
Mimi ndio kiongozi wao.
Mtu akiwataka lazima kuone Mr. Baga.
Lazima mimi wanione kwanza.
Sawa. Niambie kwanza madogo wanaoishi hapa, changamoto zao ambazo wanakutana nazo kila siku hapa ni zipi hizo?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza kuumwa. Changamoto ya kwanza kutokana na mazingira wanaoishi, kwa sababu ni mazingira hatarishi. Changamoto ya pili kwa sababu ni maeneo ya barabara. Utakuta hata mtu akimgonga anakuwa anajua kwa nimemgonga ni mtu tu wa kawaida tu, hamna mtu anaweza kunifanya kitu chochote. Kwa ina maana zipo ajali nyingi sana zinatokea. Ni watoto wengi sana wanagongwa na magari.
Lakini hakuna nini.
Hakuna anayejali.
Kama mimi
Ukifuatilia anaona kama amegonga mbuzi, kama amegonga mbwa. Ukifuatilia, kwa sababu mimi ndo nafuatilia sana, kwa sababu nasimama sana masuala ya mtu akigongwa, mimi ndo nafuatilia sana mpaka anatibiwa.
ndio.
Alafu kuna sehemu nyingine naenda mpaka kuna majibu unapewa. Nasikia tu kusikitika tu. Naishia kusikitika, huyo ni mtoto wa mtaani tu.
Okay.
Una maana kama ni mtoto wa mtaani ni kwamba kwao wanachukulia kwamba yeye hana haki ya kusaidiwa. Kama sio binadamu yani. Hana haki ya kusaidiwa yani. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana ni vitu vingi sana vinatokea, ni changamoto nyingi sana. Utakuta changamoto zingine utakuta ndo kama hivyo watoto wanalawitiwa. Utakuta mtu anakuja huko na gari lake, anamchukua mtoto anaenda naye huko. Kila kishafika bwana anamchukua kwa nia kumsaidia, bwana ndakupeleka nyumbani kwangu ukakae ukasome. Akimchukua akimpeleka kule anamlawiti.
Ushakutana nazo hizo kesi nyingi sana.
Nyingi mno.
Na washarudi hapa.
Nyingi mno. Kuna wengi kuwekwa, kuna yupo mmoja tulimchukuliaga sheria. Kuna mwingine mpaka leo ninavyozungumza mpaka leo anakaribia ana miaka 2 sasa hivi yuko jela.
Kesi hizo hizo.
Kwa kesi ya kumlawiti. Alimchukua kwa sababu tu mtoto alikuwa anamdai, afu kwa sababu ni mkubwa mtoto kamchukua kampeleka huko sehemu ambayo isiyojulikana, umeona, kamfanyia kitendo cha kikatili mtoto. Umeona, mtoto baada ya kutoka huko kaja akalalamika. Umeona, baada ya kuhoji mtoto basi tukamfuata ule mtu tukamchukulia sheria. Basi tukaenda kwa sababu asilimia kubwa maaskari, kuna maaskari wengine kule wanakuwa na ile roho. Kusema kweli hawa watoto wanahitaji kusaidiwa. Ni kweli hawa watoto wana haki kama kusaidiwa kama watu wengine. Lakini sasa kutokana na mazingira yenyewe kuna askari wengine ndio kama hivyo, naona mtoto hana haki ana nini, mtu wa nje tu ni chokola. Kama majina na maiona ni majina mengi. Umeona? Kuna maana asilimia kwa tunatumia afisa ustawi. Afisa ustawi wa jamii. Asilimia kubwa sio tunawatumia. Kwa hiyo baada ya kujua ni mtoto kalawitiwa akafanyia ukatili, tunafikisha taarifa kwao. Kwa hiyo maana sasa wao ndio wanadili sasa. Kwa sababu kama ni kesi kidogo inakuwa nguvu.
Usalama wakishasimamia kidogo inakuwa ina nguvu. Kwa sababu wanajua nini, kwa sababu wanasimamia masuala lazima ili mtoto apate haki yake. Umeona? Ni vitu kama hivyo yani.
Mimi najua kuna story nyingi sana kuhusiana na vijana ambao wanaishi hapa au wewe mwenyewe pia mpaka unafikia katika maisha yako mpaka na wewe unasema bwana, sasa hivi mimi naamua nawasimamia vijana hawa mpaka wanapata haki zao. Kuna story nyingi sana ambazo tunazo. Nipe mkasa mmoja ambao unahisi kila mmoja akiusikiliza au akiupata anaweza akajifunza kutokana na hilo,
Mikasa kwa mimi ninayo mingi sana brother. Mimi mikasa nayo mingi sana.
kutokana na experience ya maisha ambayo uliokuwa nayo.
Naomba nizungumzie mikasa miwili tu ambayo iliweza kutokea, ambayo mpaka sasa hivi ambayo inanifanya mimi kama mimi nisimame niwe kipaumbele sana kwa simamia, nasimamia watu hapa, sio kwa Ubungo tu. Nasimamia sehemu nyingi tu, Mbezi, Mwenge na sehemu moja, umeona, na sehemu zingine Moroko. Kuna namba za watu, kwa mfano na namba za watu. Kwa mfano mtoto pale Mnazi Mmoja akiumwa, lazima nipigiwe simu, mtoto anaumwa,
Sababu
naenda pale nachukua mtoto hospitali. Mwenge mtoto kaumwa, napigiwa simu, bwana Baga, mtoto anaumwa, naenda namchukua nampeleka hospitali. Kwa sababu watu walioko pale hawajali, yani hawajali, wanaona mwache, kwa nini mtoto wa mtaani msaidia. Lakini kutokana sasa mimi jinsi ninavyopambana, ninavyosimamia, ndio maana hata wale watu, hata maafisa ustawi wenyewe wameona umuhimu wangu. Okay, labda nizungumzie mikasa ambayo inatokea. Labda nizungumzie, kuna mtoto mmoja alikuwa mwaka jana mwezi wa 10, alikuwa ni mtoto ana miaka 13, anaitwa Bernard. Mtoto tuko nakaa naye hapa, ni mdogo wangu, nimeishi naye sana. Mwana yule mtoto alivyokuja hapa alisema kwa anatokea Mwanza. Kwa maelezo yangu mimi ni baada ya kumuuliza, kwa sababu kila mtoto anayekuja hapa lazima nimuulize umetokea wapi, lazima nimuoje. Yule akasema ametokea Mwanza. Nikaa nikamkaribisha, akawa amekaa na wenzake, cheza cheza na wenzake, basi mwisho wa siku akawa amezoea maisha hapa, anapiga piga story na wenzake, akawa amezoea. Wakawa wanakuja watu, wanakuja kwa watu mashirika mbalimbali. Kama kuna shirika moja na wanajiita Lelo Chini, na wakamuuliza, wakawa wamemuoji, akasema ametokea wapi? Mbeya.
tofauti na
Tofauti pale alivyonieleza mimi. Wakaja wengine wakamuoji, akasema akatokea Musoma.
sehemu tatu tofauti
Tatu tofauti. Kila mtu akachukua taarifa zake. Mimi nikabaki za kwangu kwamba ametokea Mwanza. Yule alisema ametokea Mbeya, akabaki taarifa zake ametokea Mbeya. Yule wa Musoma baki taarifa zake kwamba mtoto katokea Musoma. Kazi ilikuwa ni kuchanganya, je, yule mtoto ni kwao ni wapi, kujaribu kutafuta taarifa zake. Taarifa sahihi pale ni ipi? Hatukufanikiwa kupata. Tukakaa nazo, tukakaa nazo kama zilivyokuwa. Taarifa tukakaa nazo kama zilivyokuwa. Tarehe 10 nakumbuka ilikuwa siku ya Simba, siku ya mechi ya Simba na Yanga. Ilikuwa mida saa 10. Nimekaa hapa hapa maeneo hapa hapa Kijazi, nimekaa. Ilikuwa siku ya mechi Simba na Yanga. Watoto walitoka siku waliniaga. Tuna brother, tunaenda kuangalia mechi uwanjani. Nikamwambia wadogo zangu, kama mnaenda nendeni kweni makini, angalieni magari barabarani. Lakini mimi kuna wengine, kuna hapo mbona niliwashauri wadogo zangu, kama mnaenda kuangalia kutokana kule nyinyi mnaenda hakuna hamna mwenye pesa, ongea mle ndani, mnaonaje? Mkatafuta shilingi 500 mkaenda kwenye nini? Kwenye mabanda ya video, mkaangalia mechi, mbona mpira mnaangalia vizuri tu kuliko utoke hapa uende kule, kwa sababu nikajua usalama kule hakuna. Watu ni wengi, afu nakaa tu nje, kuna kupigwa, kuna kufanywa lolote. Umeona? Wapo walionielewa kwenda banda video.
Lakini wao kuna baadhi ambao sisi tunaenda aka. Sasa wakati wale wenda ni huyo mtoto anaitwa Bernard huyo. Sasa hiyo saa 10 nimekaa. Akapita akaja tu bodaboda. Akaja akaniita. Wa. Kuna mdogo wako akapata ajali. Saa 10 ilikuwa jioni hiyo. Mimi nikatoka. Nikatoka nikafika mpaka eneo la tukio. Kabisa nitoke nakimbia. Baada ya kuniambia mdogo wangu kidogo nikastuka.
Maeneo gani?
Hapa pa daraja Kijazi, daraja juu hilo.
Na hala juu.
Kijazi hapa hapa. Daraja la juu. Magari ambayo yanatoka na niliu Gongo la Mboto anapita juu anaenda Mwenge. Daraja la juu sasa hivi. Nimefika pale nitoka baada ya kupata nikakimbia mpaka pale kufika na tukio. Kufika pale kwa sababu nikakuta huko mtoto yule amefunikwa. Mimi kuja kumgundua mtoto namfahamu huku chini. Nakwambiaje brother, yule mtoto kuja kumwangalia. Kwanza nilipofika pale, yaani kwanza nilikuta mifupa mifupa tu. Misambaa kwa tairi brother, mtoto alimpiza tairi. Kuanzia hapa tumboni mpaka huku kichwani. Tairi ya semi ilikuwa imempita. Huyo mtoto alitoka Taifa, alikuwa amedandia nyuma ya lori. Anakuja Ubungo, muda kurudi sasa. Alipofika Ubungo, kaona ile gari inapita daraja, kaona hapa mimi nishafika, mbona gari inapitiliza? Sasa kana drop sasa aruke. Sasa ashuke kwa kuna gari ndogo nyuma hiyo lori. Ile gari lori, ile gari ndogo baada ya kuruka kama basi balance alikuwa na mtoto. Ile gari ya nyuma ikampush. Kampush tena kwenye gari ya nyuma. Ile sasa gari ya nyuma ndo ilikuwa kuna lori sasa hilo. Nikaja likaasi hilo sema sasa ndo likampanda. Brother nafika pale mtoto anapomkuta yani yani kama uwezi kumwangalia mara mbili, yaani kama una roho umwangalie mara mbili mbili. Mimi nilipofika pale baada ya kujua ni mdogo wangu namjua, yani kwa sababu mdogo wangu nilikuwa nampenda kinoma noma. Kwanza kafika pale kwanza nikaanza kuli kwa sababu ni wadogo zangu mnambona uchungu nao. Kwa kweli mimi na uchungu nao, wenyewe wanajua. Mimi na uchungu nao brother. Sio baba mmoja, sio mama mmoja.
Lakini naelewa maisha ambayo
Lakini najua maisha naishi nao, najua mimi na uchungu nao. Nilianza tu kulia. Yule trafiki baada ya kuona pale nalia akaniita, akaniuliza, namfahamu. Kapeleka kwenye gari, nikana na madogo wengine tukampakia kwenye gari, tukampeleka Mwananyamala mochwari. Issue ni kwamba ilikuwa kutafuta ndugu zake. Tafutia, alafu kitu kingine kuja kugundua kwamba mtoto wa mtaani hathaminiki. Hebu mpige mahesabu, ajali imetokea mchana. Kwanza ile gari lenyewe limemkanyaga, hata hakuna hata mtu kusema hata watu kusema ni fulani hakuna.
gari fulani
Mpaka leo hii hakuna aliyejua ni gari gani. Kujua watu waliona gari lakini hakuna hata mmoja kusema kufanikiwa kusema wana tufukuzie ile gari au kusema kutoa msaada au kusema wana tufukuzie ile gari kama mtu kasababisha ajali kama sababu najua utaratibu mtu kishababisha gari kama amekimbia kama kuna uwezekano gari inafukuziwa mpaka inakamatwa, lakini hakuna lililofanyika. Hii yote tu kwa sababu watu wajua yule mtoto wa mtaani. Lakini sio wote hatukuwafikiria kwa muda huo. Sisi tulifikiria kwanza tufanye jinsi gani ya kumstiri ndugu yetu. Tumpeleka kwa ni mtoto hospitali. Fika pale akapokelewa. Nikaanza kufanya mawasiliano na watu mbalimbali, maafisa ustawi na nini, kujaribu kutafuta sasa tunafanyaje. Kwa sababu masuala mengine kwangu kidogo ilikuwa ni changamoto. Kabisa nishirikishe watu. Nikashirikisha pale watu mataasisi mbalimbali, wakaonyesha ushirikiano. Na ushirikiano walioonyesha ilifika stage kwamba sasa kamefika sasa kutafuta sasa ndugu zake. Taarifa ndo kama hivyo ninavyokuambia. Mwingine alisema Mbeya, mwingine Musoma, mwingine Mwanza. Tukatuma sasa, tukaanza kupiga simu afisa ustawi wa Musoma atafute ndugu zake. Afisa ustawi sijui wa Mwanza atafute ndugu zake. Afisa wa Mbeya atafute ndugu zake, lakini hakuna sehemu tuliofanikiwa hata moja. Lakini kutokana tulikuwa na picha ule mtoto kwa maelezo ya sasa, baada ya mimi kuuliza uliza wenzake, akasema kwamba mtoto kuna kipindi sasa kama toga Kawe na mama yake na dada yake. Hasa kabisa mimi nitoke zawadi ya kusikia nitoke niende mpaka Kawe Beach kule.
Bichi ufukweni, nikaja kuulizia. Nikauliza sikwenda na picha siku ya kwanza, nenda hivi hivi. Kipindi hicho mtoto yuko mochwari.
Kwa Benard.
Fika bwana mtoto fana unaulizana nini anaitwa Bernard, picha yake ni siku ya kwanza sikwenda na picha yake anaitwa Bernard. Hawa wakasema hawamjui. Ikabidi sasa nirudi. Kumbe sasa huyo mtu kumbe sio alikuwa alikwenda kumkamata hapo, kwa sababu alikuwa anasema na mjomba wake. Kumbe alikuwa sio mjomba wake, yule alikuwa ni mtu tu aliachiwa maagizo waona kuna mtoto yuko hivi na hivi, ukimuona tukamatie. Kuna maana siku alivyoenda ufukweni siku ile na marafiki zake ndo baada yule jamaa kumuona alimuona akapiga simu ndugu zake ndo. Sasa ubaya wenyewe yule mtu mwenyewe tumeenda siku ambapo wanasema ni mjomba wake tukumkuta. Wakasema ameenda Singida. Kwa kidogo ilikuwa ni kipengele.
Subiri arudi au
Tukarudi. Sikufanikiwa siku hiyo. Kwa siku ya mara tukio ile siku yani mtu alifariki kwa siku ya Jumapili siku hiyo. Jumatatu nimeenda kutafuta nikakosa ndugu zake. Jumanne nikampigia mtu simu akanitumia picha. Ambaye alikuwa ni mchungaji, anatoaga huduma, anakujaga hapa na masala viatu nini nguo, mara huduma anahudumia masuala ya chakula. Kidogo tutashare tunapiga piga na picha. Kuna mara kidogo ile picha hata kama imesaidia. Nikaona kuna mtoto fulani hivi na hivi ulimpiga picha. Mimi naomba sasa nitumie picha yake, akanitumia picha yake. Nikaenda nikaitoa ile picha. Sasa nikabidi sasa nianze kuzunguka na ndoka kwa hisia sasa. Nitumie hisia nikaanza watoto nyumbani kwao, nikabidi sasa nizunguke na baada nika sasa nianze kuzunguka kawa na ile picha na mtoto mmoja. Nikamchukua mtoto mmoja nikaondoka naye. Tumezunguka siku ya Jumanne, tumezunguka tukakosa. Mpaka huyo mtoto nilienda naye akaanalia. Analia, anambia tutapata kweli ndugu yake, anambia mdogo wangu. Tuombe Mungu tu. Mungu atusaidie tutapata tu ndugu zake. Kweli tumerudi. Tuko hatujafanikiwa. Jumatano tukaenda tena. Na yani Jumatano tumefika, yani huwezi amini siku hiyo nimefika tu. Tumeenda mtaa mwingine. Nikafika tu mtu wa kwanza nikamuonesha picha. Sehemu ile niliyoenda, nikamuonesha picha ya brother, huyu mtu unamjua? Usi fulani huyu, usi Bernard huyu unamjua? Pale mimi nikasema alhamdulillah. Nikasema asante Mungu. Vipi? Nikamwambia wala, nikaanza kumpasa story. Bwana ni hivi na hivi. Sasa akaniambia wanae, huyu mama yake namjua, nyumbani kwao ni hapo. Lakini akaniambia ukifika pale mamake usimwambie, yeye mwambie tu kama mwanao kapata ajali kwa mahututi. Mimi nikamwambia usimwambie kwanza, nikamwambia sawa. Akanipeleka mpaka kwa mama yake nyumbani kwao, nikaingia mpaka ndani, akanikaribisha. Nikaonana mpaka na mzazi wa huyo mtoto. Kaongea naye mama yake, yule jamaa akaniacha naongea na mama yake akaondoka. Yeye mama yake nikampa story, nikanaongea naye, akanipa story za mwanangu. Nimekaa wanaishi naye, lakini sasa sijaelewa mpaka mtoto wangu anaondoka nyumbani ana matatizo gani. Lakini nilikuwa najaribu sana kumlea katika malezi ambayo mazuri, lakini sasa mtoto mwenyewe hataki, umeona? Kila nikienda hivi mpaka nagombana na ndugu zangu. Umeona, mpaka ndugu zangu walikuwa wanasema amchukue, lakini nilikuwa nasema mimi sitaki, mtoto wangu nataka nikae naye mwenyewe. Kuna kipindi anaondoka nyumbani, anarudi, anaondoka, anarudi. Umeona? Mara mwisho alikuja hapa akaniambia mama, mimi sasa hivi nikija hapa sasa hivi nimekuja mama, sasa hivi nimerudi, sitaondoka tena, sitaondoka tena. Umeona? Nikamwambia sawa, akanisaidia hapa kuosha vyombo. Sikio tena nimekaa kidogo sikumuona tena. Mpaka leo mnakuja kuniletea taarifa kama nimepata ajali. Lakini mamake mwenyewe akaniambia kama amekufa, kama amekufa au amekufa niambieni tu.
Niambeni.
Niambieni ukweli. Sasa mimi alivyoniambia vile kidogo mimi nikajisikia vibaya, nikasema haina haja ya kuficha wala nini.
Wakashindwa na
Ikabidi nifunguke tu. Nikafunguka nikamwambia mama pale ukweli hali halisi. Basi siku hiyo akapiga piga simu ndugu zake na nini. Tukafanya utaratibu pale ndugu zake, tukaenda mochwari kwenda kuhakikisha, kwa sababu mtoto alikuwa ameharibika sana. Kaharibika sana, yani sana. Alikuwa sio hata kumwangalia. Yaani umwangalie. Yaani kwanza wenyewe kumwangalia usiku ulali. Yaani unaweweseka kinoma noma. Mamake akataka mamake akaforce kwenda kumwangalia hivyo hivyo. Akampeleka sisi mzazi. Akampeleka akamwona mtoto kweli, alikomtambua ni huko. Huyu kweli ni mwanangu. Na nguo alizovaa kwenye picha ile zilizompiga ni hizo hizo. Nguo ni hizo hizo. Basi Utaratibu pale, utaratibu wa mazishi ukafanyika. Alhamdulillah, yule mtoto akafanyaje? Akazikwa, tukampumzisha, kaenda kumzika makaburi ya huko yako huko maeneo ya Ununio huko natoka Kondo. Kaenda tukamzika kule, ndugu zake wote walishiriki. Na sisi wenyewe tulishiriki wote, watu wote walishiriki. Tu kama hivyo, shukuru Mungu mazishi tulizika salama na tukarudi, shughuli nyingine zikaendelea.
Vipi wazazi, mama yake labda alikwambia chochote labda?
Wazazi wake walishukuru sana. Walishukuru sana kwa sababu wanasema vinginevyo wasingemzika wao.
Usingemzika.
Yaani bila juhudi zangu mimi nilizozifanya, angezikwa kama unavyojua sisi wanavyozika, jiji wanavyozika. Tafsiri zao wanavyozika, wanazika tu wale sina. Wakishajua mtu ana ndugu, wanazika tu kama mbwa tu. Lakini ndugu zake kitu nilichokifanya walishukuru sana, walinishukuru sana. Mpaka leo imefika stage mpaka kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka mama yake huyo mtoto naongea naye. Anasema kama ukisikia nani unanitembelea. Tamtemu unaenda, tamtemu ukijisikia kwenda namchukua mtoto mmoja pale, naenda naye kidogo, tunaenda kumtia moyo, kumfariji na nini. Hivyo yani.
Bwana, mimi nashukuru sana Mr. Baga. Tufanye hii iwe sehemu ya kwanza ya story yetu kwa sababu tuna story nyingi sana za kuweza kusimulia.
Na story nyingine ya pili hii ambayo mpaka sasa hivi ipo. Hiyo bwana, story ya pili na huyo mwingine yuko mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi kalazwa.
Yuko hospitali.
Yuko hospitali Mwananyamala. Huyo bwana alikuwa ni mtu niliwaambia ana miaka 23. Lakini amekuja Dar es Salaam akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo bwana ana matatizo, anataka afanye operation. Na operation yenyewe mpaka imesababishwa mpaka kufanyia operation, alikuwa anaingiliwa kinyume na maumbile.
Sawa?
Alikuwa anaingiliwa kinyume na maumbile takriban miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10 wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Alikuwa anaingiliwa kinyume cha maumbile.
Kwa kumtazama tu yeye ana umri gani?
Ana miaka 23 sasa hivi.
Kubwa. Ila tangu utotoni anafanyiwa
Tangu utotoni.
na amekuja kugundulika wakati gani?
Yaani kwa sasa inakuja kugundulika kwa sababu ya sasa hivi zio maoma hizi. Kwa sababu kwanza kwa sababu huyu ni kwa sababu mimi huyu ni kwa siko beneti naye sana kwa sababu ni wa Mbezi. Kwa sababu yuko Mbezi, yuko sehemu Mbezi. Kwa nani ni wa Mbezi? Mimi kuna maana kuna ndaga mara moja moja. Kwa maana huko kule sifuatiliagi sana. Umeona, kwa maana sasa yeye alianza kufanywa baada akiwa mdogo. Kwa maana ilikuwa imemwathiri kiasi kwamba yeye mwenyewe alishaona ndo kaona alichukulia kawaida. Kwa maana sasa hivi mpaka imefanyaje imetokea sasa kuja masaa imekuja kutokea sasa, ndio ndo madhara yake. Kama sasa hivi ana uvimbe tumboni, ana bawasiri, ana HIV.
Bawasiri, HIV, uvimbe tumboni. Kalazwa hospitali.
Sasa hivi kalazwa hospitali.
Ana muda gani tangu amelazwa?
Nilimpeleka juzi. Mimi nilifuatwa hapo. Baada ya kufuatwa hapo ndo nikamchukua nikampeleka hospitali. Kuna maana mpaka leo ni siku ya tatu. Mpaka leo ni siku ya tatu tangu siku nimempeleka.
Na hospitali wenyewe wanasemaje? Kuna huduma yoyote anapewa au amelazwa tu?
Huduma pale anazopewa kwa kweli, huduma za matibabu anapewa. Na matibabu anashukuru Mungu kwa sababu kwa kutumia maafisa ustawi wa jamii anatibiwa bila gharama yoyote. Ila institution ni kwamba sasa hivi msaada sasa hivi nao utafuta ni kwamba chakula.
Na chakula ndo shida.
Chakula hapati. Na chakula ambacho anatakiwa apate ni ndizi, kwa sababu yule bwana kila anachokula yeye muda wote anatoa haja hapo hapo.
Walau sasa ndizi inaweza kukaa.
Ndizi. Kuna mara chakula anachokula ni ndizi. Na pale sasa hivi anataka ana pampers. Ni hivyo tu.
Ndizi, Pampers ndio vitu vikubwa ambavyo
Kitu kubwa ambapo kidogo mswala kwa masuala kama pale hospitali kidogo wenyewe wameshinda kutusaidia. Hapo ni mazama bwana, kama kuna mtu anataka kusaidia masuala yake, kama kwa sababu na maana sisi msaada wetu matibabu na nini, lakini kwa masuala mengine tutakuwa mtafute kama kuna watu wadau mbalimbali ambao mkapanda wakasaidia kwenye masuala kama hayo.
Bwana wadau, kama ambavyo namsikia Mr. Baga, tatizo ambalo linamkumba kijana mwenzetu ambaye yuko siku zote alikuwa anaishi mtaani, lakini unajua dunia au jamii na mambo mengi sana, kutokana na kile ambacho kimemkumba, shida kubwa anaipitia akiwa hospitali amelala kitandani sasa hivi. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anahisi anaweza kumsaidia kijana kutokana na maradhi, kwa sababu unajua maradhi huwa anampata mtu yoyote, maradhi ambayo yamemkumba anahitaji msaada mkubwa. Si hivyo tu ambavyo amesema Mr. Baga, kwa sababu ukasema chakula pamoja na hiyo Pampers, hivyo sivyo vitu vikubwa sana. Inawezekana ukasaidia kikubwa zaidi ya hapo mpaka kuhakikisha anatoka hospitali, anatokaje mpaka anarudi tena mtaani kwa ajili ya kuendelea na maisha yake mengine, au vipi Mr. Baga?
Ndio.
Basi kwa hiyo hilo ndo ambalo kubwa sana lilokuwepo.
Kwa sana alikuwepo sasa hivi.
Mimi nashukuru sana Mr. Baga.
Haina shida.
Na mimi nitaifikisha kwa wadau na wadau watachangia kile ambacho wanaweza wakaweza kusaidia. Mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Sawa, haina shida, nashukuru pia.
Pamoja sana. Bwana, mimi sina la ziada mpaka hapa. Namaliza kutokea hapa Riverside mpaka wakati mwingine. Alamsiki.